只要你不离开我。
Basi maskini ya Mungu Dilin analia kweli bana, anamlilia Brother Lu. Anatamani kama basi wangeweza kuendelea kuwa pamoja zaidi, lakini basi ndio hivyo, maisha yanabadilika.
啦
Basi hii ilikuwa ni time ya kukumbuka memory nzuri zile ambazo inahusisha yale majira ambayo wamewahi kuwa pamoja.
啦啦！
Na mara ya kwanza Brother Lu alivyowahi kutokea, wakati zimekuja taarifa za Fu Hongxue kipindi kile anatafutwa sana, alipofikaga katika kasri la kina Dilin, basi siku ile nafikiri utakumbuka Dilin alimuimbia, na ilikuwa ni siku ambayo licha ya kwamba yeye alikuwa ameenda Brother Lu kikazi zaidi, lakini alifurahia sana ule uwepo wa kukutana na bibi huyu, binti ambaye kusema ukweli hana baya na mtu.
是跟我比。
Ni mtu ambaye mara zote yeye huwa ana furaha na huwa hana shida na mtu yoyote. Basi ndio hivyo, ikawa leo basi ndio ile siku ambapo amekumbuka zile memory. Kama basi asingejitoa jamaa uhai wake, inamaanisha kwamba basi pana mwingine ambaye pengine ingetokea kuwa hivi, kwa sababu yeye aliamua iwe hivi, alipambana kwa nguvu sana. Sasa angalia, Ye Kai anamsaidia Fu Hongxue kumtimua aende kuwa salama, anampeleka jangwani katikati huko. Lakini sasa Ma Fangling bado alikuwa yuko na upanga, anaendelea kumfukuza, na ndio anatokea Hua Baifeng, mama yake na Ye Kai.
是我当用 的更顺手。
Anamwambia unadhani kwamba nitakuacha? Lakini waliamua sasa kumuita mama yao, wanamwambia kwamba mama, kinachoendelea si kwamba anafanya makusudi, kuna kitu hakijakaa sawa. Mwanamama alikuwa anaonekana yuko tayari kupambana na anaonesha kabisa kwamba anataka iwe vita ambayo ni serious. Sasa ikafika wakati bibia akaikamata ile cheni ile. Sasa yeye ana upanga. Ule upanga ule unaitwa Morning Dew. Morning Dew Sword. Cheki sasa kitu aliamua kumfanya huyo bibi. Kwanza alimfunga funga, alafu akamtupa mbali. Ikabidi sasa wamuelezee.
一切该结束了。
Nafikiri huu ndio inatakiwa tumalize kila kitu hapa. Mama, hapana, usifanye kitu.
干什么？
Wewe unafanya nini? Mbona unanizuia? Ah, mama, uweze ukamuua. Siwezi kumuua kwa nini? Niko chini ya miguu yako mama. Usije ukamuua.
红雪，你看清楚，这个女人已经不是你的芳龄了。
Huyu si tena yule Ma Fangling unayemjua wewe.
滚！
娘，身体里也住着一只魔鬼，
Ndani yake kuna jini. Najua kwamba ndani yake kuna jini, lakini bado sijamkatia tamaa na siwezi kumkatia tamaa kwa sasa.
所以现不能放弃他。
Hii ndio nafasi pekee tuliyoibakisha Fu Hongxue.
就回不来。
Huyu hatarudi tena, Ma Fangling hutampata tena.
你醒醒！
Hebu funguka akili zako. Ma Fangling huwezi kumpata tena.
别做无用功了。
娘，
Kama kawaida ya Fu Hongxue.
对不起，娘。
Fikiria upanga ulivyo mkali ule, kaukamata na mkono. Jamaa huwa haogopi kabisa, yani hata kupoteza vidole haogopi. Akamwambia mama, mimi nakuomba kama mwanangu, siwezi nikamwacha afe. Yani siwezi tu. Naomba unielewe. Akamwambia kusema ukweli, huyo ananidai mengi sana. Na mimi ndio sababu ya yeye kuwa hivyo alivyo sasa hivi.
所以现在
Kwa hivyo basi mama, ikiwa kunayo nafasi niruhusu, ikiwezekana niokoe maisha yake.
可能，对不起，
Naomba mama, samani, lakini naomba unisaidie tu nifanye hicho kitu.
娘，
Ye Kai ilibidi kuguswa, alipoguswa na yale maneno akabidi amwambie mama yake, Fu Hongxue yuko sahihi.
远比杀人更
Watu wanaopendana si rahisi kama hivyo wanavyofikiria, eti kama wanataka kumuua huyu mtu mbele yake akakuacha.
自己。
Hebu tu waruhusu wao kama wao wamalizane.
天宇，
Ilibidi amuite mume wake ambaye ameshatangulia mbele za haki.
但他们两个说的是对的。
Anasema nakubali sasa, kumbe basi walichosema kuhusu baba yako ni ukweli mtupu.
也许许多事情都会不一样。
Pengine mambo yangekuja kuwa tofauti tu. Unaongelea nini mama? Sasa angalia nguvu alizonazo huyo bibi. Amekata mpaka ile cheni. Sasa alikuwa anakuja kummaliza Fu Hongxue. Sasa kuna pigo moja la kuangamiza Ambalo jinsi ambavyo umeona amelifanya hapo, hiyo sio mara ya kwanza, amelitumia zaidi ya mara moja. Sasa limempata yule mama ambaye anaitwa Hua Baifeng. Huyo hapo.
红雪
Ina maana sasa ilikuwa ameamua kuokoa maisha ya Fu Hongxue.
有一个办
Anamwambia hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kukusaidia. Sasa wewe utajua jinsi ya kufanya. Akamwambia lakini pia kile kitabu mimi nimeshakiharibu.
法来给我，
Nafikiri sasa sijui utamsaidia namna gani.
快去！
Haya, ondoka haraka. Kwa hiyo wao wanapigana, lakini wanapigana na sio na Miss Ma Fangling. Unajua kama mtu akiwa amevaliwa, yani pepo limemvaa, yani kinachopigana ni hicho ambacho kiko ndani yake. Ni nguvu ambazo ziko ndani yake, hata sio yeye. Yeye ni kama mwili tu ambao unatumikishwa kufanya kitu ambacho hata hataki kufanya. Ilifika wakati sasa mwamba anafanya mashambulizi ambayo sio ya kawaida. Juu kule yuko Fu Hongxue, chini huku anayepambana ni Ye Kai. Ikafikia kipindi sasa amezidiwa. Angalia mwamba kitu anamfanya. Wakaamua sasa wamweke mtu kati, lakini ana nguvu nyingi sana, ni ngumu hata kuzicontrol. Lakini kumbe basi kile kitabu hakiko mbali. Kuna style walifanya wakaweza kukipata kile kitabu, na hiko kitabu inaonekana basi ndio ambacho kinamsaidia yeye kuwa na nguvu nyingi kiasi hicho.
你就已经窥探出他
Babako alishaijua nguvu ya kitabu hiki, na hiki kitabu hakiharibiki, hata ukifanyaje huwezi kukiharibu.
被 无法毁灭，
Ili ukiharibu inabidi mtu afe na hiki kitabu ndio kinaharibika.
需要有一个人，
Sasa Fu Hongxue,
娘这辈子欠你的，
ninajua kuwa unanidai vitu vingi sana, na hiki ndio kitu pekee ambacho naweza kukupa kama zawadi.
能还你的，
Fu Hongxue yuko kule busy akiwa na Ye Kai wanapambana na Miss Ma. Mama huko anaongea mwenyewe akiwa anamaanisha kwamba anataka autoe uhai wake ili aweze kumsaidia Ye Kai pamoja na Fu Hongxue kwa hili sakata ambalo linaendelea hapa.
也该
Akawaambia basi muishi kwa amani. Je, bibi anataka kujimaliza kwa staili gani? Ngoja tuone.
好好活下去。
Basi mwanamama akafungua kile kitabu, na kuna namna ambavyo basi anapokifungua kile kitabu kinaachilia yale mapepo na majini, unaona yanaanza kumuingia yeye. Ni nguvu ya ajabu ambayo mtu yoyote yule ambaye hajawahi kupatwa na nguvu ya namna hiyo ni rahisi sana kupoteza uhai wake.
天宇，
Basi akamuita mume wake ambaye ameshatangulia mbele za haki, akamwambia sasa mimi na wewe tunapata nafasi ya kuja kukutana tena. Fu Hongxue anapata shida kuona mama yake ameamua kufanya maamuzi magumu kama haya, lakini mama alishaamua kwamba anafanya hivi ili kusudi basi kuokoa yale yanayoendelea.
我来了。
Sasa angalia, binti ameamua kukifata kitabu pale kilipo, amekifata mpaka amekishika tena. Lakini mwanamama yuko bize, yeye ameshaamua safari yake ni moja. Sasa maana ya kukikamata hivyo sijui ni nini, lakini mwanamama ameshaamua kwamba kama anataka kuokoa yale yanayotokea pale, inabidi afe na afe na hicho kitabu. Basi ndio hivyo, inatokea tukio la ajabu, wote wanarushwa mbali kwenye maji. Kitabu ndio hicho kinazama kwenye maji, kimeenda mpaka katika uvungu wa maji chini kabisa. Ndio hivyo mnaambiwaga msiokote vitu ili mradi tu. Lakini Miss Ma Fangling ambaye tunamuona hapa, inaonekana kabisa kwamba amedhamiria vyovyote itakavyokuwa hiki kitabu yeye ameshaamua hata kiacha. Lile jini ambalo linamsumbua ndani, basi linaona hicho kitabu kama chakula. Na inapokuwa basi ako na hichi kitabu, hakuna jambo zuri lolote ambalo atafanya. Zaidi sana atakuwa anawawinda wale ambao ni wa karibu yake, watu ambao walitakiwa kuwa rafiki zake, watu ambao walitakiwa kuwa familia, watu ambao walitakiwa apendane nao. Sasa akiwa kule chini, angalia kinachompata. Alikuwa anataka kurudi, lakini pale katikati mawe yale yamembana. Jiwe au mwamba si yule umembana katikati. Alikuwa anahangaika na kile kitabu, lakini ule mwamba ukambana. Kwa hiyo ina maana yeye hata kuchomoka pale hawezi. Inafikia kipindi sasa nguvu zinamuishia, hawezi na kupumua na pale hawezi na kuchomoka. Hatujui nini kinaendelea kule juu, lakini yupo kule chini kwenye maji. Na katika hali hiyo maana yake atakuwa salama ni ngumu sana. Kile kitabu kimeenda kujibana katikati ya miamba miwili. Wanamuuliza, uko sawa kweli mama?
同学，
Akaanza kuongea nao sasa ile kitaratibu sasa. Anamwambia Fu Hongxue,
方玲呢？
hivi unajua Falini yuko wapi?
你快，
Nenda ukamuokoe. Nenda ukamuokoe. Mimi nitakuwa sawa. Nenda ukamuokoe.
你去救方玲，娘知
Wewe nenda kamuokoe. Mimi najua kwamba Miss Falin ni muhimu sana kwako. Nenda ukamuokoe.
放心吧。
Wala usijali, mimi nitakuwa salama tu.
娘，
Sasa yeye amekazana anambembeleza mama yake. Gika akamwambia ni ukweli, nenda kamuokoe. Msikilize mama kitu anakuambia.
放心，娘没事。
Wewe usiwe na wasiwasi, mama atakuwa sawa. Mama yuko poa tu. Wewe harakisha, nenda haraka. Basi kijana akasikiliza yale maneno, akasema basi sawa, mnisubiri hapa.
你在这。
Huyo sasa anaamua kwenda kumsaidia Miss Ma Fangling. Ndio huyo basi ameingia kwenye maji kwenda chini kumcheki sasa Ma Fangling hali yake vipi. Na sisi wote tumeshaona nini kimetokea mule chini. Katika tamaa ya kuendelea kukifata kile kitabu, alijikuta amekwama katikati ya mwamba baada ya kubanwa mguu. Maana yake kuchomoka pale ni ngumu sana.
凯儿，
Mtu na mama yake leo akiwa pamoja, mama anamuaga mwanae.
记住你
Kumbuka ulichowahi kuniambia.
说过，
Ulisema
回头生个大胖小子。
utaishi maisha mazuri, utapata mtoto. Na sasa basi nataka nikwambie mwanangu. Angalia, leo sasa ameamua kupata muda wa kusema naye mwanae. Kabla hatajamaliza akawa amepoteza maisha. Inasikitisha sana, ni mama yake na hawakupata muda mwingi au muda mrefu kusema eti waliwahi kuzoeana na kuwa karibu, kusaidiana. Ni mara chache tu wamekutana baada ya kujua kwamba yule ni mama yake mzazi, lakini sasa matukio yanayojitokeza ndio kama hayo. Leo anampoteza mama yake na yeye pia anapata uchungu kama wenzie, maana yake wenzie wengi ambao tumeweza kuwaona kina Brother Lu wote walipoteza wa familia zao. Tumeona watu wakipoteza wapendwa wao mara kadhaa. Tumemwona Miss Ma pia alivyompoteza baba yake, uchungu uliompata.
师傅什么
Tumeona vitu vingi sana. Tumeweza kuona kina Chui Nono walivyowahi kuwapoteza marafiki zao, wadogo zao wale, vitu vingi vilivyotokea kipindi hicho.
孩子 都有
Sasa hii imetokea kwa yeye mama yake.
完美。
Anasema kila mtoto duniani anaye mama yake, mimi inakuwaje?
我现在好不容易有娘，
Unajua kama si rahisi sana mimi kulichukulia hili jambo kama jepesi.
你不能抛下
Si vyema kama ukisema unaamua kuniacha peke yangu. Analia kweli kweli. Anamwambia kusema ukweli mama, anajua labda hujui tu, mimi nimechoka sana. Basi na wewe najua pia umechoka, pumzika.
睡一会儿你就醒啊。
Sasa namwambia basi ikiwa utapumzika, nina imani utapumzika kwa amani. Anamtazama namna hii kwa uchungu mwingi alionao. Na hapo anatokea Dilin. Manake Dilin tulimwacha mara ya mwisho akiwa na Brother Lu, lakini alipofika naye kwa mara ya kwanza anampata huyo mwanamama akiwa katika hali kama hiyo.
Fu Hongxue呢？
Yuko wapi Fu Hongxue?
玲呢？
Yuko wapi Ma Fangling? Sasa mwamba baada ya kuingia mule chini kwenye maji anaenda kuona Ma Fangling akiwa yumo katikati ya miamba, amebanwa na mawe. Anachomoka vipi? Ngoja tuone. Sasa amejaribu kumwamsha lakini aligundua kwamba hayuko katika hali yake ya kawaida, hana fahamu zake.
Basi analazimika kuchukua hatua kwenda mpaka katika lile eneo ambalo kuna mwamba ule ili aone kama anaweza kutenganisha yale mawe. Basi akajitahidi sana. Jitahidi kweli kweli. Huyu mwanamama amekaa kwenye maji muda mrefu sana. Sijui kama sasa atakuwa yuko salama. Lakini ukimuona hivi alivyo, unajua kabisa mwili wake hauko kawaida. Sasa amejitahidi, mara anamwamsha, mara anasogeza mawe, lakini kila anachojaribu hafanikiwi. Kabidi jamaa afanye tukio moja la kumsaidia mrembo kupata oxygen kidogo, kwamba labda pengine itamsaidia aweze kuamka. Hii kidogo ilianza kumchanganya kichwa Fu Hongxue. Anapoanza kupata hisia kwamba inawezekana pengine mpenzi wake ndo ameshafariki. Maana yake kukaa kwake kwenye maji muda wote katika kipindi kama hiki, alikuwa tayari ameshajikatia tamaa. Amebanwa mule chini muda mrefu sana. Sasa kumbuka kuna kawimbo kaka anasema Fall in I promise you, kwamba mimi na wewe tutakuwa pamoja. Mimi na wewe tutakuwa pamoja, tutadumu pamoja daima. Mara kidogo ile oxygen aliyopatiwa akazinduka. Anakuja kushtuka namna hii, kufungua macho, anamuona Fu Hongxue yuko pembeni yake.
我不想去想
Ajabu ni kwamba kumbukumbu zikamrudia.
未来的事情。
Alikumbuka ahadi zote walizopeana. Fu Hongxue naye aliamua atabaki kule chini ili wafe pamoja. Sasa ndo binti anapata kumbukumbu hizo na anakumbuka kila kitu ambacho alisahau, sasa kimemrudia. Ni kwa sababu kile kitabu si amekiachia. Kwa hiyo sasa zile kumbukumbu zake zinarudi tena. Anaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Ilibidi sasa ajitahidi kumwamsha Fu Hongxue ili kusudi Fu Hongxue aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, na waamue wachague njia ya kuamua kujiokoa wao wenyewe, warudi tena duniani. Wako chini kabisa kwenye maji. Sasa itakuwaje huko chini ya maji? Kweli wataweza kuwa sawa? Bibie baada ya kuamka ameshakumbuka kila kitu. Momenti zote ambazo amewahi kuspendi pamoja zimerudi kichwani na anakumbuka zile siku nzuri nzuri. Kuna kipindi waliwahi kuoga pamoja. Unajua tena
就把那些事
Basi wanaambiana baadhi ya vitu kipindi hicho, wanapeana ahadi, unajua tena penzi jipya kuanzia leo, yani nakwambia mimi na wewe tu hadi milele.
的生活
Basi ndo hapo peana ahadi za kila namna. Basi binti naye akafanya kile kile ambacho jamaa alimfanyia, kumpatia oxygen kidogo. Yeye oxygen anaitoa wapi wakati muda wote alikuwa chini ya maji?
我认真。
Anakumbuka wakati ule alimwambia, nakuomba unielewe kitu kimoja. Haijalishi nini kinatokea, mimi na wewe hatuwezi kuachana.
一样的。
Sasa walishawahi kuahidiana vitu vingi, lakini kumbukumbu nzuri ambazo zinawarudia rudia ni zile ambazo hata wao wenyewe pia walikuwa wameshaamua kwamba vyovyote vile itakavyokuwa, maisha yatakavyokuwa, yani lazima waende pamoja. Kama wako pamoja, wanaishi pamoja, basi hata wakifa wafe pamoja. Aliamua kumsukuma jamaa ili arudi juu, aelee juu, apate msaada. Nasema kama ni mpango wa Mungu mimi na wewe kuwa pamoja, tutakuwa pamoja, lakini kama sio haitakuwa. Basi ndio hivyo, jamaa anaelea kwenye maji, anarudi mpaka juu kabisa. Binti yuko chini pale, anasema kama mimi nitakuwa na wewe au la, basi wewe niahidi utaishi maisha ya furaha.
傅红雪，
Alibaki mwenyewe, lakini leo anakiri kuwa anampenda na yeye ameshakata tamaa. Ndio hivyo basi, anafikia kusema tutaonana katika maisha mengine ya baadaye. Kwa hiyo basi misiba inazidi tu. Tumeshampoteza Brother Lu, tunamuona tena kidogo Fu Hongxue anaelea kwenye maji. Haya, sio hivyo tu, pengine pia na Ma Fangling ambapo naye pia tumekaa muda wote tukitafakari inakuwaje, na yeye sasa tunaona amebaki chini ya maji kidogo. Dilin akiwa pale anamuona Fu Hongxue anaelea kwenye maji. Hii kidogo ikamshtua. Kabidi basi amuwahi haraka. Baadaye tunakuja kumuona Fu Hongxue akiwa sasa tayari amerejea katika hali yake ya kawaida. Na hapa basi tumebaki na kijana, I mean, tumebaki na historia kidogo ya majonzi pale tunapojua kwamba hakuna lolote zuri ambalo katika safari ya Fu Hongxue basi limewahi kutokea. Na nafikiri vitu vingi vimetokea ni vya majonzi tu, na kipindi hiki amempoteza mpendwa wake. Manake hatukuona akiokolewa. Kwa hiyo kwa haraka ni kama vile basi hatuna uhakika kama yupo.
Na katika kipindi cha msimu wa baridi lile ziwa pia hata maji Uganda kabisa. Sasa sijui inakuwaje. Maana yake mara ya mwisho hali ilivyokuwa tumeweza kujionea ilikuwa ni mbaya kabisa. Na vile vile pia mtu pekee aliyebakia ni Ye Kai na Lin ndio wamebakia. Sasa Fu Hongxue ni watatu. Ma Fangling tumeona kilichompata. Acha nikukumbushe juu ya umuhimu wa kusubscribe YouTube na hakikisha unabofya kengele, kuna notification bell pale. Ile kengele maana yake ni kwamba inakusaidia kupata notification. Notification ni taarifa ambapo kama mtu anaposti wewe unakuwa unapata taarifa kwenye simu yako kwamba kuna video imewekwa, kama ni episode mpya au movie mpya, unaona ina pop up, inatokeza kama juu ya kioo cha simu yako. Hiyo inakuwa rahisi sana wewe kujua okay, basi Mr. Informer ameweka kazi nyingine mpya. Sasa hii itakuwa nzuri kama ukiweza wasiliana na mimi, ikiwa basi pia una jambo lako lolote linalohusiana na mambo ya tamthilia, unataka labda una kitabu chako ungependa labda upate kitabu cha sauti, unahitaji huduma ya namna hiyo, au pengine una tamthilia yako ambayo basi pengine ulipenda iwekwe sauti ama itafsiriwe, basi unayo unataka ifanyiwe kazi, wasiliana na mimi kwa namba za simu ambazo nakuwekea mara kwa mara kwenye simu yako, au pengine una matangazo yako ungependa basi matangazo hayo yapate nafasi ya kuonekana katika filamu au tamthilia zetu, basi fanya hivyo, wasiliana nasi katika namba za simu unazoziona kwenye screen yako. Na ikiwa basi pia unahitaji kununua YouTube channel, basi pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu ambazo unaziona kwenye screen yako. Yako mengi ambayo basi ningeweza kusema, lakini tumefika hitimisho. Hii ni episode ya 100 na hapo ndio mwisho wa tamthilia yetu. Hii ni kusema kwamba basi mwisho katika yote, hata pia na Fu Hongxue hakuweza kuja kuishi na Ma Fangling. Ma Fangling naye alifia kwenye maji, yani safari yake ilishia pale. Maana yake ni kwamba basi huwa hani hii kile alichokuwa amedhamiria kukifanya, naweza nikasema basi aliweza kufanikiwa, kwa sababu kitendo alichofanya ni kuhakikisha kwamba bibie Ma Fangling hataweza kupona. Kwa hiyo Fu Hongxue hatawahi kuwa na furaha kwa namna yoyote ile. Wakati tunamaliza, hebu tuagane kwa staili hii, kwa maana tayari mpaka sasa tumeshakumbushana. Jamani, tuna YouTube zaidi ya moja. Hii ni YouTube yetu nyingine ya Lukindo, angalia. Unaweza kusearch kwa kuandika hivyo ya Lukindo na utaiona ina subscribers 21,000. Tuna YouTube yetu nyingine inaitwa E9 Spark. Unaweza kuipata hiyo pia ukisearch kwenye YouTube, andika E9 Spark. Ina subscribers 665. Ni mpya. Kwa hivyo basi kuna ya Lukindo ina 21,000 subscribers. Unaweza kwenda kusubscribe, lakini pia kuna hii nyingine inaitwa E9 Spark. Ukiweza kusubscribe pia kwenye hiyo basi utaiona ina subscribers 665. Hizo zinafanya kazi zinazofanana, zote zinafanya movie recap. Kwa hiyo basi ikiwa unapenda movie recap unaweza kuzipata recaps za movie katika channel zote hizi mbili. Ni channel mbili tofauti, lakini zote zinamilikiwa na mtu mmoja. Ikiwa una uhitaji pengine umeipenda moja kati ya hizo pia unataka kununua, wasiliana na mimi. Lakini hizi ndio ambazo mimi wanazifanyia kazi zinazonitengenezea pesa. Kwa hiyo kama pia ukihitaji wasiliana na mimi. Kama lakini unazihitaji wasiliana na mimi. YouTube channel ziko nyingi, kwa hiyo naweza nikakupa, sio lazima hizi, naweza nikakupa nyingine. Muhimu tu ni wewe unachotaka ni kitu gani kwa sasa. Haya basi, tutakutana tena katika sinema mpya Jumatatu nafikiri, panapo majaliwa. Mimi niko na wewe, tutaendelea kufurahi na kuenjoy kila wakati. Nitakuwekea linki kwenye sehemu ya comment hapo ambayo inahusiana na hizi channel mbili, E9 pamoja na ile nyingine ambayo basi ni ya Lukindo. Nafikiri tutaweza kumalizana mimi na wewe kwenye kufunga kumalizia kwa njia hiyo. Nitakuwekea linki, naomba uende ukasubscribe, fungua hizo linki, utaenda kwenye channel hizi moja kwa moja, subscribe, tazama sinema zilizowekwa. Kuna sinema mpya tumeweka nzuri kweli kweli. Mimi tutakutana na wewe kwenye sinema mpya siku ya Jumatatu, ndio tumemaliza hivyo. The Legend of Chi imefika episode ya 100, hapo ndio mwisho. Basi panapo majaliwa tena, kila laheri.